Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma kabisa, bali alifundishwa na Mungu tu.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 10 au 12 alipompeleka jangwani na kuombea. Watu walipokuwa njiani na mvua kubwa ilinyesha siku ile ile.
Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira lipo katika mlima uitwao Jabali Nur,
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullahi?
Alikuwa na umri wa miaka 35.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbele yenu tupo katika kambi ya malezi ya siku moja. Naomba ajitambulishe yeye.
Kwa majina naitwa Abasi Ali Masungu kutoka tawi la Mitobo.
Kwa majina mimi naitwa Shabani Mohamed kutoka tawi la Mitobo. Tunaanza kumuuliza maswali kama ifuatavyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi na mjumbe wala aliyepewa sheria ya mwisho.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Maka,
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka,
Neno Baka maana yake ni nini?
sehemu ambapo watu wanajumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara Arabu,
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Siria.
kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdallah bin Abdul Muttalib
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
alitokana na kabila la Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume.
Hazrat Amina
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba yake. Taja jina la baba yake wa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahabu,
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
mji wa Madina,
Baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
miezi michache kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 6,
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
mahali paitwapo Abwa palipo baina ya Maka na Madina,
Eleza umbali kati ya Madina na Ali Abwa.
kilomita 224,
Eleza umbali kati ya Maka na Ali Abwa.
kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kumuonyesha mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kufariki mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hazrat Ummi Ayman, mama yake mlezi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrat Halima Saadia radhiyallahu anha.
Taja jina la haya mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utotoni.
Hazrat Halima Saadia radhiyallahu anha.
Bi Halima Saadia aliyemlea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingapi?
Alimlea kwa miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdul Muttalib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanawe wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hazrat Abdallah
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na umri wa miaka mingapi?
alifariki Mtume akiwa na umri wa miaka 8.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Alifariki akiwa na umri wa miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrat Abu Talib,
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrat Hamza radhiallahu anhu na Hazrat Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara, na alikuwa analeta maji kwa watu waliokuwa wanakwenda kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Hazrat Abu Talib, kwa sababu alikuwa anaishi kwake.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrat Abubakar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Nchini Syria alienda pamoja na baba yake mkubwa Hazrat Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Baharia aliyekuwa padri na mtawa alipomuona mtoto Muhammad alisema nini?
Ee Bwana Abu Talib, mlinde huyu mtoto, Wayahudi wakimuona mimi ninavyojua mimi watamdhuru huyu mtoto maalum.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria na Yemen.
Hilful Fudhul ni nini?
Hilful Fudhul ni ahadi iliyofungwa na Waarabu wema kabla ya unabii na utume, kabla ya unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasaidia wanyonge na wadhulumiwa.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul?
Ndiyo, alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija radhiallahu anha,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma kabisa, bali alifundishwa na Mungu tu.
Hazrat Khadija alikuwa ana umri gani alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Alikuwa na umri wa miaka 40.
wasallam? Hazrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Khadija alimkabidhi mali zake zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya nini juu ya mali zile?
Aligawa maskini na kubakiza mali chache mno.
Lakabu gani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla ya hajawa mtume?
Ali Amini, mwaminifu sana na sadiki, mkweli sana.
Taja lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Maka.
Tahira maana yake ni mwanamke aliye safi kivitendo na kimoyo.
Kunya ni nini?
Kunia ni lakabu ambayo anapewa mzazi, hasa baba, kwa nasaba ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunya gani?
Abdul Kasim, baba yake wa Kasim,
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia kunya ya Abul Qasim?
kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 10 au 12 alipompeleka jangwani na kuombea. Watu walipokuwa njiani na mvua kubwa ilinyesha siku ile ile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullahi?
Alikuwa na umri wa miaka 35.
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Alikuwa na umri wa miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Biashara, alikuwa anafanya ibada muda wote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira.
Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira lipo katika mlima uitwao Jabali Nur,
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani Shuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi